Ben Pol na Anerlisa hawako katika maelewano mazuri na inaonekana kwamba wamekuwa katika hali hii kwa muda mrefu. Maybe walijaribu kuficha huku mitandaoni isionekane na kufanya vitu vyao vikae private, au sio? Lakini unakumbuka kuna kipindi walifutiana picha zote. Ben Pol alifuta picha za Anerlisa na Anerlisa naye alifuta picha za Ben Pol kwenye akaunti yake ya Instagram. Tukasema kwamba maybe haya yote yanatokea, kuna tatizo na vitu vingine. Kumbe tulikuwa sahihi, kwa sababu inaonekana kutokuelewana huku kumedumu kwa muda mrefu sana. Ila wao walikuwa wanajaribu kuficha isionekane huku mitandaoni. Sasa nasema hivyo kwa sababu Anerlisa ameweka wazi yeye mwenyewe kupitia akaunti yake ya Instagram kwenye Insta story. Na hii ni baada ya Ben Pol kwenda live kwenye akaunti yake ya Instagram na akawa anaongea na warembo tu. Unafahamu kuna utaratibu ambao mastaa walikuwa wanaufanya sana kipindi cha corona. Wanaenda live wanaongea na watu mbalimbali. So Ben Pol alikuwa live naye masaa kadhaa kwenye akaunti yake ya Instagram akizungumza na warembo tofauti tofauti, na ni ngumu kufahamu nini ambacho alikuwa anazungumza kwa sababu video hii haipo tena, Ben Pol ameiondoa kwenye Instagram yake. Sasa taarifa zimemfikia mkewe Anerlisa ambaye inaonekana kuna mtu alimtumia kumwambia kwamba mumeo yuko live huko anaongea na wadada, alafu usielewi vitu ambavyo anaviongea, sio? Yaani vitu ambavyo huyu aliyemwambia Anerlisa anaona kama haviko sawa kwa mume wa mtu kuvifanya. Anyway, Anerlisa alichokifanya ameenda sasa kuandika kupitia Insta story yake. By the way, ukienda kuangalia sasa hivi ameifuta hiyo posti, hutaweza kuiona tena, aliacha kwa muda mchache sana. Aliandika, "Somebody called me asking if I was aware that my husband was live talking things she couldn't understand. She even sent me a screenshot. Unfortunately, I never got to watch, but just to make it clear that we're not in good terms. I am a person who likes to protect my image, and all I know is that I like being respected, and any husband should do the same to their wife." Anachokimaanisha ni kwamba kuna mtu amenipigia na kuniuliza kama nilikuwa nafahamu kuwa mume wangu yuko live anaongea vitu ambavyo hajavielewa, na amenitumia mpaka screenshot. Kwa bahati mbaya sijaweza kwenda kuitazama, lakini kuweka mambo sawa, mimi na yeye hatupo katika maelewano mazuri. Mimi ni mtu ambaye napenda sana kulinda imeji yangu, na ninachokijua ni kwamba napenda kuheshimiwa na kila mwanaume anapaswa kufanya hivyo kwa mkewe. So hii ni kwa mara ya kwanza kabisa Anerlisa tangu aingie kwenye mahusiano na Ben Pol mpaka wamefunga ndoa kimya kimya, anaweka wazi kuwa yeye na Beni hawako sawa. Inawezekana pengine wamepitia hizo ups and downs kwa muda na walikuwa wanajaribu kuzificha huko bila kuweka wazi, kwa sababu kugombana ni mambo ya kawaida. Ila kwa hii point ambayo amefikia sasa kuamua kuexpose kuwa yeye na Ben Pol hawako sawa, inaonekana maybe wamefika katika hatua ambayo sio nzuri sana, na ndio maana anaongeza point ya kwamba yeye anapenda kuheshimiwa na mwanaume yeyote inabidi afanye hivyo kwa mkewe. So inaonekana pengine alichokifanya Beni, Anerlisa amekichukulia kama ni disrespect ama kukosa heshima, kumkosea heshima mkewe, au inaonekana Ben Pol amekuwa akifanya vitu kama hivi kwa muda. Ni vitu ambavyo kwa kweli huwezi kujua, ila ukitafsiri ama ukisoma hiki ambacho amekiandika unapata tafsiri nyingi sana kwenye kichwa chako.
Yeah, ni kweli. Kwa mimi siwezi kujua. Unajua inawezekana kwenye ndoa kama unavyosema kuna mengi yanatokea, so hatuwezi kuelewa nyuma ya pazia kati ya Beni na Anerlisa nini ambacho pengine umepitia, lakini tunaelewa Beni ni msanii mkubwa kabisa, yuko na mashabiki wengi wanapenda mziki wake, na ni kwa muda mrefu amekuwa kimya sana. Yeah, amekuwa kimya sana. Naamini pia hata watu wengi wanatamani kuona Beni akiachia kazi kama zamani vile ambavyo alikuwa anafanya. So kwenda live, yeah, ametoa ngoma juzi kati kama ya zamani fulani hivi, ya kwenda live kuongea na watu wake ni kawaida kwa msanii. Sijaona kama kuna shida sana, hata kama ameongea na hao wadada, lakini yeye ni msanii ambaye yuko na wigo mkubwa wa mashabiki, wanaume na wanawake. Kwa hiyo kwa hilo haikuwa na shida, lakini na ukiona ujumbe wa Anerlisa hapo alivyoandika utaelewa kabisa kuna mengi pengine nyuma ambayo hayako sawa kati ya hao wawili. Umeona eh?
Lakini hapa inaonekana kwamba huyu aliyompelekea ujumbe Anerlisa, sijui kama ameweka chumvi, amemweleza kwamba Ben Pol alikuwa anaongea vitu ambavyo yeye hajavielewa. Yani huyu mjumbe hakuvielewa kama ni sahihi kwa mume wa mtu kuongea vitu kama vile mitandaoni, tena anaongea na watoto wa kike.
Yeah, sasa hapo sijajua kama labda Anerlisa alitumiwa video akaitazama, lakini kama aliambiwa tu, unajua mara nyingi ukiletewa habari kuhusu mkeo au mumeo, pokea. Wanasema akili za kuambiwa Unachanganya za kwako vile vile. Huwezi ukachukua moja kwa moja kama alivyo na ukaamini ni kweli, pengine labda mume wangu aliongea hivi au mke wangu aliongea hivi. Si vibaya kupokea taarifa, lakini pokea taarifa alafu lazima uifanyie kazi ili uweze kuona je, ni kweli kimefanyika hivyo au la, kwa sababu huwezi jua, kuna watu pengine hawapendi kuona mkiwa na furaha katika ndoa, wanapenda kuona mkiachana, kwa sababu kipindi wanaanza mahusiano uliona watu wengi walikuwa wanasema wataachana tu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kwa Anerlisa kama mke na umeshaoana, tunaelewa ndoa ina changamoto nyingi sana, yani lazima kidogo wavumiliane katika mambo kama hayo. Ben Pol ni msanii tena star mkubwa, yuko na wigo mkubwa wa mashabiki. Kwa hiyo katika mambo kama hivi lazima kidogo waangalie, ukiletewa habari sawa ipokee, lakini pia kidogo ifanyie uchambuzi uone na ukweli kiasi gani. Lakini kingine ambacho nasema, nasisitiza, inawezekana ndani ya ndoa yao nyuma ya pazia kuna mengi ambayo yanaendelea, si hatujui. Ndio maana Anerlisa ameandika kitu kama hicho. Yeah.
Lakini kwa kama ukielewa alichokiandika Anerlisa, anasema kwamba yeye hajaiona hiyo live, lakini hata kama hajaiona, kuweka mambo sawa, yeye na Ben Pol hawako sawa, hawazungumzi, yani hawako katika maelewano mazuri, au vipi? Na wamejaribu pengine kuprotect hii kitu kwa muda mrefu sana. So sijui ni kipi ambacho kimemsibu Anerlisa, ama zilikuwa ni hasira, ndio maana pengine ameandika alafu akaifuta ndani ya muda mfupi. Hatujamzoea akifanya vitu kama hivi, sio yeye wala Ben Pol. Ben Pol naye amekuwa maisha yake yote sio mtu wa maskendo, sio mtu ambaye pengine ana expose vitu vyake binafsi huku mitandaoni. So unaweza kusema kwamba hata Anerlisa mwenyewe naamini hili lilikuwa limemtoka, amefika kwenye point ya kwamba maybe hasira zilimshika baada ya kuambiwa na huyu ambaye amempigia simu, na ndio maana akaamua kuandika hiki, ila sasa hivi hakipo tena kwa sababu amekifuta kwenye akaunti yake ya Instagram. Tuseme tu kwamba tuwaombee mambo yakae sawa, kwa sababu tulikuwa tunaona Anerlisa mwenyewe akikiri waziwazi kwamba Ben Pol ni mwanaume ambaye anampa furaha sana. So tutajisikia vibaya kama furaha hii itakatishwa na wakafika kwenye point mbaya kabisa kuto kuendelea kuwa pamoja. Lakini Ben Pol naye unaona the way ambavyo alikuwa committed kwa mke wake, kakaa sana Kenya na amekuwa akionyesha wazi wazi hilo mitandaoni, au vipi? Kwa hiyo ni ndoa ambayo wengi walifika kwenye point ya kuikatia tamaa wale waombea mabaya, kwa sababu unafahamu tena watu wa Instagram wamekuwa na hizo tabia za kuombea watu vitu vibaya. Lakini unaona kabisa ilifika muda wakawasahau Ben Pol na Anerlisa kama wapo, na wao wakawa wanaendelea na maisha yao huko kimya kimya bila kushambuliwa sana huko mitandaoni. So natamani kuona kwamba wanamaliza hizi tofauti na maisha yanaendelea kama kawaida, kwa sababu wanaendana, wameshalionyesha hilo, na naamini kila mtu anamhitaji mwenzake, wanahitaji zaidi kuwa pamoja pengine kwa maisha yao yote. Anyway, una mtazamo gani? Unazungumziaje hizi za Anerlisa na Ben Pol? Share kwenye sehemu ya comments, na kama bado hujasubscribe make sure unafanya hivyo kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.